Wanawake wengi sana wanasema hawana hisia ya kukaa na waume zao. Kwa mwanamke sababu zipo nyingi. Nitahitaji sababu ya kwanza. Mwanamke anaweza akakosa hisia kwa mwanaume pengine ya kufanyiwa unyama. Yupo aliyebakwa, yupo alikuwa amemwamini mtu sana akajua kumbe ni kaka yangu, ni ndugu yangu, ni nani yangu au ni bosi wake, lakini alichoenda kumfanyia, ule unyama aliyomfanyia, hatamani tena hata mtu anayeona anaitwa mwanaume. Lakini pia swala la ulaji liko pale pale na utumiaji wa vilevi. Bahati mbaya sana, kama nilivyoelezea mwanzo kwamba watu sasa hivi wanatumia dawa za uzazi wa mpango hata ingia hata kwenye ndoa, nalo limekuwa ni tatizo hilo. Anajikuta mtu kwamba anapoteza hisia, hana uwezo tena wa kuwa na kumbukumbu kukaa na mwanaume akapata raha. Kwa yeye yupo anayeolewa lakini haoni thamani ya kuolewa, haoni thamani ya kitendo kile cha kushiriki na mume wake. Wengi wanashiriki na yani wanaume wenzangu walio wengi sasa hivi wanalalamika kwamba mimi ili nikae na mke wangu labda mpaka tugombane sana, ndio atampa penzi, ndio atampa unyumba. Akimuuliza mwambia sina hamu, sina hisia, na kweli hana hisia, lakini ndani ya wili atasema kama mwenzangu amepata nani? Amepata mwanaume mwingine nje. Sio, hili ni tatizo. Wapo wanawake na ni wengi ambao kwamba hawana hisia na waume zao, hawana hisia na wapenzi wao. Sababu kubwa, mfumo wa maisha uliopo, ulaji, matumizi mabovu ya madawa yasiyokuwa na mpangilio, unywaji wa pombe kali, ulevi wa kupindukia, vyakula ambavyo kwamba havina afya, vya kukupa kumbukumbu, kwa sababu tendo la ndoa linaongozwa na ubongo. Ubongo ukilala kutoa taarifa, hormones kashindwa kuamshwa, utakaa hata miaka 80 na mume wako huna hisia. Sio kama hutazaa, ni mwanamke wanazaa, lakini nakwambia hisia hakuna. Mwingine anakwambia nikitaka tu kujisikia kidogo, zinakuja kidogo tu zinapotelea njiani. Na mwingine anakwambia kwa mimi raha yangu nikae tu na mwanaume wangu, nikae naongea naye, nikiongea najisikia raha sana. Nikianza kile kitendo tu, mwingine maumivu, mwingine hapo hakuna tena ninachofanya, bora tu nikae niongee naye. Kwa hiyo ni matatizo ya kina mama pia yapo. Tiba kwanza, tunaanzia kwenye lishe. Mfumo ule wa ulaji, kula vyakula vya kiasilia, kula mboga sana, mboga mboga kwa wingi, kula vyakula vyenye nafaka visivyokobolewa, hususani mtama, mahindi. Lakini pia kuna vyakula kama vile jamii ya kunde, kuna maharage, kuna kunde zenyewe, kuna choroko, kuna njegere, kuna mbaazi, kuna njugu mawe. Vyakula hivi vina utajiri sana katika mwili. Unaona? Vina utajiri mkubwa kwa sababu vinamjengea mtu afya iliyo bora. Unaona? Sasa labda cha kusema tu ni kwamba tiba za wanawake hazishabihiani na tiba za wanaume kwa sababu ya kimfumo. Lakini tiba za kina mama zipo, tunazitoa wenye shida ya kukosa hamu ya tendo la ndoa kwa waume zao.